Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan kathira wa nashkuru llaha shukran kathira wa yahdikum ila sirata almustaqim thumma salatan wa salaman daimaini wa mtalazimaini ala almabuthun rahmatan lilalamin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa taala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuweza kutujalia siku hii ya leo. Tumekutana leo katika kipindi hiki kwa ajili ya kuweza kukumbushana machache kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala. Niliyeko mbele yenu kwa jina anaitwa Sheikh Isa Johni Luvanda, na ukisikia Johni katikati unaweza ukajiuliza ndugu yetu imekuwaje tena shekhe, alafu ndani kuna Johni. Alhamdulillah, Allah ameninawirisha na amenitia katika Uislamu. Nimezaliwa katika Ukristo, nimelelewa katika Ukristo na nimesoma katika Ukristo mpaka nikafikia levo ya kuwa mchungaji wa makanisa, na alhamdulillah Allah akanijalia kunionyesha nurun ala nur na kazi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu amezungumza Mwenyezi Mungu katika Qur'ani baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu liman la, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumi yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillata 'ala almu'minin a'izzata 'ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah wala yakhafuna la'imatan la'im dhalika fadlullah yu'ti man yasha wallahu wasi'un alim. Mwenyezi Mungu amewakumbusha Waislamu na sisi tukawa miongoni mwa hao waliokumbushwa pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mlioamini. Manake anawaambia Waislamu waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kuuacha huu Uislamu akatafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, hivi punde Allah subhanahu wa ta'ala atawatoa wasiokuwa Waislamu awatie ndani ya Uislamu. Hao watampenda Mwenyezi Mungu na Mungu pia atawapenda, na watakuwa ni wanyenyekevu kwa Waislamu wenzi wao, na watakuwa na nyoyo thabiti ya kupambana na kwa ajili ya kutangaza Uislamu kwa watu wengine ambao bado hawajapata hii neema ya Uislamu. Kwa hiyo kuingia kwetu katika Uislamu ni mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani, na ndiyo imepatikana ithbati ya kuwa sisi ni Waislamu. Kumbuka Muislamu kwamba kuna vitu viwili ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amevijalia katika ardhi hii, na pia Mwenyezi Mungu amejalia neema katika ardhi hii. Kitu cha kwanza ni kuwa Muislamu na hasara ya pili ni kutokuwa Muislamu. Hivyo ni vitu viwili, na ndio maana hata peponi Mwenyezi Mungu amejalia kuna moto na kuna pepo. Lazima wapatikane watu wa kuingia peponi na lazima wapatikane watu wa kuingia motoni. Haya ndio makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huwezi ukajijua kwamba wewe uko katika kundi gani mpaka ufanye jihadi ya kuweza kupigania nafsi yako na kuisimamisha nafsi yako kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tulipofanyiwa tadhkira ya kwamba Uislamu ni dini ya kweli, ni dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya upendo, dini yenye huruma, yakatua katika nafsi zetu, tukaona kwamba Uislamu ndiyo dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukasimama tukatoa shahada kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwamba tumekubali kwamba hapana pasai kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake, yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Na pia tukakubali kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na alhamdulillah tunamuomba Allah aweze kutufisha katika Uislamu, maana tumetoka mbali. Lakini leo nilikuwa nataka nizungumzie masala ya namna ya kumwelekea Allah na kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, hususan katika ibada ambayo Mtume anasema adduaun mukhlil ibad, kwamba dua ni moja katika kichwa cha Muislamu, cha mu'min ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi uhai wake na mambo yake yote hayawezi kusimama ila kwa kumwelekea Allah na kumuomba na kumuhitaji Allah aweze kumfanyia wepesi katika maisha yake. Tuna shida nyingi, tuna matatizo mengi, hatuna wa kumkimbilia. Mali haiwezi kukusaidia chochote wala chochote kile unachokiona kama wewe huna imani. Hata uwe na mali ukamiliki dunia yote hii, lakini huwezi ukapata ufumbuzi wa furaha yako wewe na Allah Kama hukumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki hizi zote zipo na Mungu kila mmoja amempangia riziki yake. Wanasema wale mashairi wazoefu, maana niko katika hii TV ya online ya Abu Jadawi hapa, ambaye kwa kweli amefanya mambo makubwa katika jiji hili la Mwanza. Yeye ndugu yangu huyu mimi nampenda sana kwa mambo huwa ananipa vitu ambavyo vinaingia akilini mpaka huwa anatamani na mimi nibakie Mwanza. Lakini leo alhamdulillah nimepita kwenye TV yake hii online ili niweze kuzungumza na nyinyi Waislamu. Katika vitu ambavyo alikuwa ananifundisha sana Shekhe Al-Allama Sayyid Al-Mu'azzam Abu Jadawi, ananambia kwamba Shekhe Isa, Shekhe Luvanda, bwana, riziki hii usihangaikie mpaka ukamsahau Allah. Hebu jaribu kuridhika na nafsi yako na kile unachokitafuta. Washairi wanasema fa inna rizqan maqsumun wa su'i dhannu la yanfa'u, kwamba kila Allah amejalia kila mja wake amemwekea riziki yake sawa sawa. Usiwe na wasiwasi, wewe fanya kazi kubwa ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwabudu Mwenyezi Mungu, hivi vyote wa ulqiya salatu sajidin, vyote vitasujudu. Utakuwa na gari nzuri, utakuwa na maisha mazuri, utakuwa na mke mzuri, na kazi zako zitaenda vizuri. Lakini pamoja na kuwa una riziki yako imeandaliwa vizuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuna watu ambao wana roho mbaya juu ya riziki za wenzao, na hawa ndio tunaopambana nao kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutunusuru na kututoa katika misingi ya na kututoa katika misingi mibaya, tumwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana gani? Kwa maana Mtume anasema inna ni'matallahi la aduwwun, kwamba kila neema ya mja aliyokirimiwa mja, basi ujue Mwenyezi Mungu pia amekuwekea na maadui wanaifuatilia hiyo. Hata uwe na neema nzuri, uwe na maisha mazuri, una kanzu nzuri tu, mtu anaihasidi ile kanzu yako mpaka inaungua moto, anaihasidi gari yako mpaka inaharibika, anahasidi nyumba yako mpaka inaungua. Watu wana matatizo sana ya kuwa na roho mbaya. Ndio maana tunaelekeza watu tujitahidi kufanya istighfari na kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatiukum mataan hasana ila ajalin musamma. Mkifanya istighfari ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na mkamuomba msamaha kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu naye atakufanyieni mambo makubwa mawili. Kwanza, atakufanyieni maisha yenu duniani yawe mazuri, na akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalieni katika watu wema. Lazima sisi tukitaka kujifunza tujifunze kwa watu wema. Asikwambie mtu wewe soma vitabu, soma vitabu ujue watu wema waliishije katika dunia hii, walitawakal vipi kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamepita watu wenye maradhi, wamepita watu wenye shida, wamepita watu wenye mabalaa, lakini Mungu pamoja na mabalaa yao mwisho wa yote aliwafanyia wema. Walal akhiratu khairul laka minal ula, mwisho wako unaweza ukawa ni mzuri kuliko huu mwanzo ambao wewe unao. Hebu nikupe mfano kidogo. Angalia mtume wetu, nabii wetu, Nabii Yunus ambaye ni Yona. Wale wasiokuwa Waislamu wanaamini kwamba Yona alikuwa ni nabii na Mwenyezi Mungu amemtaja ndani ya Qur'an kwamba huyu Yunus alikuwa ni miongoni mwa waja wetu. Kwa haraka tu nichukue kipande kile ambapo Yunus alikuwa ndani ya tumbo la samaki, na alipomezwa ndani ya tumbo la samaki, Mungu aliongea na yule hutu, yule samaki, akaambia, ewe hutu, usimjalie Yunus kuwa ni sehemu ya chakula chako, nimemfunga tu jela, akitoka akinijua mimi ni nani nitamtoa. Jela gani mbaya kama hii? Hizi jela zetu zote hizi unaingia, mama yako anakuja na kuona, ndugu zako wanakuja na kuangalia, na wajomba zako wanakuja kukuangalia. Nani atakwenda kumwangalia Nabii Yunus katika tumbo la samaki na yeye amemezwa na samaki? Bila shaka Hii ni jela kubwa, lakini Yunus alijijua kwamba yumo ndani ya tumbo la samaki. Wanasema wasomi kwamba wakati ule samaki akitaradadi kutembea katika ile bahari ile, alikuwa anasikia mawingu huko nje, wa viumbe wa Allah chini ya bahari wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vinamtaja vyote vilivyoko mbinguni na ardhini. Umeona, manake ndani ya ardhi, ndani ya maji kulikuwa na viumbe wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Yunus akaona ameidhurumu nafsi yake, kwa nini na yeye asirejee na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Ndipo Yunus na yeye akaanza adhkari, akamuomba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba lile tumbo la samaki iwe ni sehemu ya msikiti, mswala wa kumtajia Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya mambo makubwa matatu aliyoyafanya Nabii Yunus katika uladi wake. Alitamka maneno matatu ambayo wataalamu wanasema neno la kwanza lilikuwa linawakilisha tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, neno la pili lilikuwa linamtakasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na neno la tatu ni ile istighfari ya kuomba asamehewe madhambi yake kwa kuwa yeye ameidhulumu nafsi yake. Akawa anasema Nabii Yunus, la ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh-dhalimin, hapana pasaye kuabudiwa kwa haki, umetakasika wewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi Nabii Yunus nimeidhulumu nafsi yangu. Aliyataja maneno haya kwa muda wa siku tatu. Muda wa siku tatu anataja maneno haya. Wewe unadhani kwa akili yako Nabii Yunus kwa maneno haya alitaja idadi ngapi? Manake alitaja kwa wingi sana. Leo wewe ukiwa na matatizo, imamu tu akikwambia basi kaseme hili neno la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara 1000, unaenda unakaa, ukifika 100 tu unaanza kusema kwanza huu utamaduni hauko katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manake umechoka. Lakini Mungu anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi yumatiukum mataan hasana. Mungu anasema tukifanya msamaha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Mungu na yeye atatutengenezea maisha yetu. Nabii Yunus alilia sana kwa Allah, hakuwa na maneno mengine zaidi ya haya maneno matatu, mpaka Mungu akamthibitishia Nabii Yunus akasema, falaula annahu kana minal musabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun. Kama wewe Yunus usingelitutaja katika tumbo la samaki kwa wingi wa kututaja, kwa wingi wa istighfari ulizozidisha kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, tungejalia tumbo la samaki likawa ni kaburi lako mpaka siku ya Kiyama. Kwa utajo huu tu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia yule samaki, hebu mteme Nabii Yunus, mtoe kwenye miliki yako na umiliki, uende ukamteme huko nje. Yunus alitemwa wa huwa sakinun, akiwa ni mgonjwa. Mungu alijua kabisa huyu ni mgonjwa. Anasema katika tafsiri ya Sheikhul Islamia Ibn Taymiyyah, anasema kwamba lau angelikuweko kiumbe pale nje alipotemwa Nabii Yunus, akamshika ule mkono Nabii Yunus amwambie simama tuendelee na safari, basi mkono wake ungenyofoka, kwa sababu alikuwa ameshaanza kuharibika, amenyongea, ameoza, ameanza kuvunda kwa kukaa tu sehemu ya joto. Hata wewe leo samaki ukiwachukua wengi watie kwenye friji, alafu funga, zima umeme, lile friji lisiroteti joto la aina yoyote au baridi wa aina yoyote, ukija baada ya siku tatu samaki wote wameoza. Au ukiliweka mle ndani samaki na kisha ukafungua friji lako, baada ya siku tatu unakuta samaki wako salama na wameganda tayari kwa kuliwa. Yunus alifikia mwili wake, nywele zimenyonyoka, ngozi imeharibika, hali yake imekaa vibaya. Mungu alivyomwangalia Nabii Yunus, Mungu anasema tulimrejesha katika hali yake na tukampeleka kwa watu wake, akafanya makubwa, watu wake wakamwamini mpaka siku aliyokuwa amejalia Allah kuiweka katika hali sawa. Kwa hiyo istighfari, Muislamu usikate tamaa kufanya dua, usikate tamaa kusimama usiku, usikate tamaa kumwelekea Allah. Kama hujui basi elekea kwenye vituo vya dua ambavyo vinafanyika dua, na wewe shiriki mle, itikia mle, na Allah atakunawirisha. Umeona, Allah atakunawirisha, atakufungua vifungo ulivyofungwa vitafunguka na mambo yako yatakaa sawa kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Usitegemee Usitegemee kwamba labda ukivalishwa hirizi ukachanjwa mwili wako wewe ndio utakuwa salama. Hapana, mwelekee Allah subhanahu wa taala, na Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye kupokea dua zetu zote tunazomuomba. Na kuombeni Waislamu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa taala, Mungu atunawirishe katika Uislamu, atutie nuru katika Uislamu na atufungulie kheri katika Uislamu, tuweze kufanya adhkari za kila aina, na kama hujui waone wataalamu wanaweza wakakusaidia na kukupa taaluma, ili mradi moyo wako upate faraja na ujue kile unachokifanya hapa duniani na uweze kufa hali ya kuwa unatoa shahada inshallah. Huu ni ujumbe wangu wa kwanza. Tutaonana tena katika vipindi vingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalia inshallah. Kwa haya machache nitoe shukurani kwa Abu Jdawi mwenye kumiliki chombo hiki. Mwenyezi Mungu amzidishie kila la kheri, aweze kufikisha dawa na Mungu amfungulie katika mambo yake na kazi zake anazozifanya. Kwa haya machache niseme wa afa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.